Ningependa kukaribisha katika podcast zetu hizi za YouTube, na kama utakuwa ni mgeni au ni mara ya kwanza kuweza kuungana na sisi katika YouTube channel yetu, basi nakuomba uweze kuchukua muda wako kuweza kusubscribe, lakini vile vile make sure unashare na wenzako waweze kuungana na sisi kuweza kuijenga familia hii ya YouTube, channel hili ya Lazaro Samwel. Na katika siku ya leo tuweze kujadili somo hili ambalo linahusiana na katika nyakati hizi vitu gani ambavyo usipovizingatia unaweza kaua biashara kwa 100%. Kwa sasa hivi kila mmoja ameweza kuwa na shauku kubwa sana kuweza kuanzisha biashara. Lakini kama utakuwa makini kuweza kufuatilia mchakato mzima watu wanavyoanzisha biashara, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ambayo watu wamekuwa nayo. Na moja kati ya malalamiko makubwa ambayo watu wanayo ni kwamba kutofanya mauzo mazuri katika biashara ambazo wameweza kuzianzisha. Lakini tatizo kubwa nini sana sana hapa? Kwamba unakuta mtu umeanza biashara, lakini mwisho wa siku unakuwa na malalamiko kwamba katika biashara ambayo umeianzisha haufanyi mauzo mazuri. Nikwambie kitu moja, kitu ambacho nimeshakiona kwa wafanyabiashara wengi sana ambao wanaanza biashara kwa nyakati hizi ni kwamba wengi wetu tunakuwa na focus kubwa sana kwenye kuanzisha biashara. Lakini vile vile kwa asilimia kubwa wale ambao wanaanzisha biashara hawana focus ya kuweza kuendeleza biashara zao, kwa sababu unakuta wengi wanadhani kwamba kuweza kupata mtaji na kufungua kama ni biashara yako basi ni kigezo tosha cha kuweza kufanikiwa katika biashara, lakini kumbe biashara ina vitu vingine ambavyo mtu unapaswa kuweza kuvifahamu zaidi ya kuweza kufungua biashara yako. Na sasa ndio kitu ambacho unakuta asilimia kubwa wafanyabiashara wengi wamekimiss katika biashara ambazo wanazianzisha na mwisho wa siku wanashindwa kuweza kufanya mauzo mazuri. Na kwa upande mwingine, utapoangalia katika biashara nyingi ambazo huwa tunaanzisha au watu wengi huwa wanaanzisha, ni kwamba wengi hawajui nini chanzo cha wao kuweza kuanzisha biashara. Nikimaanisha kwamba wengi wetu hatuelewi tumeanzisha biashara kwa sababu gani. Biashara yote ile ambayo inaanzishwa bila kuweza kuwa na tatizo ambalo latatuliwa, hiyo sio biashara ambayo inaweza ikasurvive kwa muda mrefu. Sasa wengi wetu ambao tunaanzisha biashara huwa hatujui sababu ya kwa nini tumeweza kuanzisha ile biashara. Kitu ambacho inakuwa ni changamoto kwenye kufanya promotion au kwenye kufanya marketing ya zile bidhaa au huduma ambazo tunaziuza. Na katika biashara ukitaka uweze kufanikiwa vizuri, ni lazima uweze kufanya uchunguzi wa kina zaidi kuwafahamu wale ambao wanataka kuweza kuwalenga katika biashara, kwa sababu hauwezi kuanzisha biashara alafu haujui nini unaenda kutatua katika biashara ambayo unayo. Hii itakuwa ni makosa makubwa sana, na itaonyesha namna gani kwamba haupo serious na kile ambacho unafanya. Lakini tatizo ambalo lakumba watu wengi kwamba ukimuuliza kwamba umeanzisha biashara ndio, umeinvest capital kubwa, lakini nini sana sana ambacho ni cha kipekee katika biashara ambayo umeweza kuianzisha, haelewi. Kitu ambacho kinakuja ni kwamba anakwambia nimeona kwamba hii biashara itafanya mauzo mazuri, au nimeona hii biashara ina soko. Kitu ambacho ni wrong na kinafelisha watu wengi kwa asilimia kubwa katika biashara ambayo wanazianzisha. Ndio maana watu wengi ambao wanaanzisha biashara ukiangalia karibia 80% au 90% ndani ya mwaka mmoja zile biashara zao huwa zinakufa. Tatizo kubwa la kuja ni kwa sababu unakuta kwamba mtu ameanzisha biashara bila kuweza kujua lengo lake kubwa la kuweza kuanzisha biashara ni nini. Biashara hauwezi kuanzisha kwa ajili yako. Ukisema uanze kwa staili lazima utafeli. Biashara huwa inaanzishwa kwa ajili ya wale ambao wanataka kuweza kuwatatulia matatizo yao. Yaani unaanzisha biashara kwa ajili ya wateja wako. Kwa ni vizuri ukaweza kuelewa kwamba wateja wako wanataka nini, wanataka kutatuliwa vitu gani, au wanataka kuweza kuondoa maumivu gani ambao wanayo katika zile bidhaa mbadala ambazo wanazipokea kwa sasa hivi. Ili unapoenda kuestablish biashara yako iweze kuwa na utatuzi au iweze kuongeza kitu ambacho hakikuwepo katika huduma au bidhaa ambazo wafuasi ambao malengo walikuwa wanapata. Sasa wengi wetu hatujui ile kitu ambacho kinatuwia vigumu katika hata kutangaza biashara zetu. Mtu akijaribu kuweza kufikiri kwamba anaweza ingekuwa ubunifu gani katika kutangaza biashara yangu, anajikuta kwamba anakosa ubunifu wa namna fulani kuweza katika biashara, kwa sababu mwisho wa siku hawafahamu wateja wake, lakini haelewi nini ambacho anatatua kutokana na biashara ambayo anaifanya. Kitu ambacho ni makosa sana. Kuna bwana mmoja alishasema akasema kwamba endapo unafanya biashara na haujui peke yako ni upi katika biashara hiyo, acha kufanya biashara ambayo unaifanya. Acha kufanya matangazo ambayo unayafanya kwa ajili ya biashara yako. Nenda katafuta upekee wako ni upi katika biashara yako. Au tafuta upekee ambaye inawezekana upo katika biashara yako, ndipo urudi kwenye kufanya biashara na kwenye kutangaza biashara ambayo unaifanya. Sasa wengi wetu tunafanya biashara hatujui upekee wetu. Wengi wetu tunafanya biashara au tunafanya matangazo hatuelewi upekee wetu ni upi, kwa sababu upekee ni ile solution, yani ni kile kitu ambacho kinakutambulisha wewe. Na asilimia kubwa kitu ambacho kinakutambulisha wewe inawezekana ikawa ni utatuzi ambao unautoa kwa watu. Unique identity yako ni ipi katika biashara ambayo unaifanya? Wengi wetu huwa hiyo kitu hatukifahamu. Kwa inakuwa ni ngumu katika kufanya vile vitu ambavyo ni essential au ni muhimu katika biashara, mfano kama marketing. Kwenye kutangaza biashara yako itakuwa ni ngumu endapo haujui upekee wako ni upi. Kwa sababu sasa unavyojitangaza utaonyesha tofauti gani au utaonyesha ni namna gani kwamba wewe unaweza ukatoa utatuzi ambao ni kwa haraka au wa kitofauti na washindani wako ambao wako sokoni. Hauwezi ukafanya kwa sababu unajikuta kwamba mwisho wa siku haujui upekee wako ni upi, na umeanzisha biashara kwa sababu ulidhani kwamba itaweza kufanya vizuri, au uliambiwa itafanya vizuri, au wewe uliona kwamba kwa mtaji ambaye nimewekeza biashara hii itafanya vizuri, kitu ambacho utafeli kwa asilimia kubwa. Kwa ni vizuri tukaweza kuelewa kwamba katika ufanyaji wa biashara, ili usiweze kujua biashara yako, cha kwanza kabisa zingatia kwenye kuelewa kwamba biashara yako uliweza kuianzisha kwa ajili ya kitu gani. Naomba ujiulize swali hilo muhimu sana. Kwa biashara yako uliweza kuanzisha kwa sababu gani? Na hiyo sababu lazima iweze kuwalenga wateja. Ukijikuta kwamba majibu ambayo unapata ni yamekulenga wewe tu, kumbuka kile ambacho unategemea kuweza kujipatia kupitia biashara yako huwezi kukipata. Ni lazima uangalie sababu yako kubwa ni ipi sana sana kuweza kuanzisha biashara. Umewalenga wakina nani katika biashara unaweza kuanzisha? Unataka kuweza kuwatatulia nini kwa watu ambao unaweza kuwalenga? Ni namna gani utaweza kutatua matatizo ya wale ambao umeweza kuwalenga katika biashara yako? Hiyo vitu vyote ambavyo utaweza kujiuliza ni lazima viweze kumlenga mteja ambao umemlenga vile vile katika biashara yako. Lakini kwa upande mwingine ni lazima uweze kuconsider kitu ambacho anafanya shindani wako, kwa sababu hakuna marketing strategy yote au sales strategy yote ambayo unaweza kaestablish katika biashara yako endapo hautawa consider ma competitors au rivals wako au washindani wako katika biashara ambayo unaifanya. Hiki kitu kingine ambacho naweza kaja kuongelea kwa baadaye, hasa kwa wafanyabiashara wengi ambao wanasema kwamba nakosa mbinu za kufanya mauzo. Wengi wetu huwa tunapuuzia washindani. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kujitafakari kwa makini ili tusiweze kuua biashara zetu na tukasonga mbele kuweza kutimiza yale malengo ambayo tunaweza kuyaweka katika biashara zetu. Na imani kitu ambacho tuko tumejifunza katika siku ya leo, na kwa wewe ambaye inawezekana ukawa ni mgeni au ni mara ya kwanza kuweza kunisikiliza katika YouTube channel hii. Anaitwa Lazaro Samwel ambaye ni life coach, author, sales and marketing expert. Sana sana imejikita katika kusaidia wajasiriamali na wafanyabiashara kuweza kuondokana matatizo ya utafutaji wa masoko katika bidhaa au huduma ambazo wanazo, lakini kuweza kuwapatia mbinu ambazo zitawasaidia kuweza kuongeza mauzo katika biashara ambazo wanazifanya. Tunajikita kuweza kufundisha mtu mmoja mmoja, group, organization au kampuni kuweza kupata mafunzo haya ambayo yataweza kuwanufaisha na kufanya kuzidi kusonga mbele katika soko lenye ushindani. Na imani utakuwa umenisikiliza. Kwa wewe ambao utahitaji mafunzo zaidi, unaweza kuwasiliana tukaweka appointment ya kujua namna kuweza kusaidiwa zaidi. Mimi naomba utakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.